Kuomba na kufunga. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 17. Hebu soma mstari ule wa 21. Mathayo 17 mstari wa 21. Sababu nimefika, nitasoma. Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza ukafanya kwa maombi ya kawaida, lakini kuna wakati tunahitaji kuingia kwenye maombi ya kuzamia. Amen. Lazima tutweke mpaka kilindini ili tuweze kupata samaki. Lazima tugharimie. Amen. Maombi ya kufunga ni maombi ya kujitoa. Ni maombi ya kujitoa, kujidhabihu. Unajitoa wewe mwenyewe, unaudhabihu mwili wako, unajitiisha mbele za Mungu ili Bwana apate kufanya kitu katika maisha yako. Ndio maana maandiko yanasisitiza, au Bwana Yesu alikuwa anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga au kwa kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba hayajaanza leo, yalianza tangu zamani. Amen. Yalianza tangu zamani katika Agano la Kale. Watu walipokuwa wanamtafuta Mungu katika mambo mbalimbali, waliamua kuwepo katika maombi ya kufunga na kuomba. Na mimi ningependa tuangalie wachache katika hao. Hebu tusome kitabu kile cha kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 20, Nyakati wa pili sura ya 20, soma mstari wa kwanza mpaka mstari ule nitakwambia tutapoishia.
Neno la Mungu linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako una uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu kwa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako liko katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa maombi ya Yehoshafati, huyu mtumishi wa Mungu. Alipopata taarifa ya maadui, wanasema wamekusanyika, wanakuja jeshi kubwa juu yao watokao Shamu na ng'ambo ya bahari. Shetani amepanga jeshi kubwa kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuwashambulia watu wa Mungu. Hawa walitafuta njia, wakasema ndani ya mioyo yao kama wanadamu waliogopa, lakini walimwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Bwana Tumtafute Bwana. Haleluya. Yehoshafati akatangaza mbiu ya kufunga katika Yuda yote, na Yuda yote wakasikia, wakasikiliza, hakuna aliyekuwa kinyume. Maandiko yanasema Yuda, mstari wa 4, wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Walikuja kumtafuta Bwana ili wauone mkono wa Mungu ukiwepo juu yao. Na Yehoshafati anasema, wewe Bwana ndiye uliyeahidi, wewe ndiye uliyekuwa, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akazitaja sifa za Mungu, akazitaja ahadi za Mungu, akasema, Mungu tuangalie sisi watu wako, tupo mbele za uso wako, tupo machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ezra, sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 21, Biblia inasema, ndipo akaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Haleluya. Nao wakafunga, maana walikuwa kundi kubwa, wakasema, jamani, ili tuvuke vita vyovyote vilivyo mbele yetu, hakuna awezaye kutuokoa isipokuwa Mungu wa mbinguni. Na Biblia inasema kwamba kwa nini walifunga hawa? Ili kujinyenyekeza, ili wapate kutafuta. Anasema kujinyenyekeza mbele za Mungu, alafu kutafuta njia iliyonyooka. Kuna njia nyingine hazionekani, unaweza ukapita mahali pasipo sahihi kwa sababu hujaona njia iliyonyooka. Anasema sio kwa ajili yetu sisi tu, pamoja na watoto wetu. Haleluya. Tunapofunga na kuomba katika maisha yetu, iko faida, si kwa ajili yetu, lakini kwa wale wote walio pembeni mwetu. Nani hataki Mungu aponye nyumba yake? Nani hataki Mungu aponye watoto wake? Nani hataki Mungu aponye jamii yake? Nani hataki Mungu alinde biashara yake? Nani hataki Mungu alinde kazi yake? Nani hataki Mungu alinde afya yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni maeneo ambayo adui analeta mashambulizi. Mashambulizi yanatoka kila eneo. Afya yako inashambuliwa, familia yako inashambuliwa, Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi nao walikuwa wanafanya huduma au walikuwa wanaifanya kazi ya Mungu, na wakakutana huyu bwana ambaye mtoto wake alikuwa ameshambuliwa na nguvu za giza, alikuwa na kifafa, ameteswa sana, ametupwa kwenye maji, motoni, na maeneo yote haya ni hatari. Kwenye kifafa akianguka kwenye motoni, tunafahamu kinachotokea, anaungua sababu ana ufahamu. Mwenye kifafa akiingia akiangukia mtoni, wengi wanakufa kwa sababu anakosa pumzi. Kwa hiyo huyu baba alikuwa anateseka sana. Basi aliomba watoto wake wamwombee, lakini hawakuweza. Akamchukua akampeleka, akasema, Bwana, nimewambia wanafunzi wako lakini wameshindwa kumsaidia, naomba unisaidie. Yesu akamtoa yule pepo la kifafa akawa mzima. Hawa wanafunzi hawakutaka kuishia hapo, anasema walipokuwa faragha wakataka kujua kwa nini wao walishindwa kufanya vile ambavyo amefanya kwa wepesi. Haleluya. Nataka ujifunze kitu hapo. Kwa nini Yesu alifanya mara moja tu kutoka, lakini wanafunzi walishindwa? Hawakukaa kimya kusema imekuwaje Bwana, sisi tunakosea wapi? Na wewe umetufundisha tuombe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hapa anawafundisha, anawaambia haya mambo yanaanza yanahitaji imani, lakini pia namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Haleluya. Kuomba na kufunga manake kuna kufanya uweze mambo ambayo hayawezekani, upokee mambo ambayo huwezi kuyapokea kwa namna ya kawaida. Haleluya. Nilikuwa nawaambia kwenye ibada ya Kiingereza, ni neno ambalo nilikuwa nikitumia mara nyingi. Maombi ya kufunga ni kama vile unaita katapila mahali ambapo kazi jembe limeshindwa, upanga umeshindwa. Sasa unapoita katapila, manake panang'oa na kuharibu kila kitu na kusawazisha. Vile visiki vigumu vinang'oka. Haleluya. Kama kichuguu kigumu jembe limeshinda, ile inang'oa, inasawazisha. Ndiyo maombi ya kufunga yalivyo. Sasa hapa nawaambia namna hii haiwezekani, lazima muingie gharama. Kufunga ni gharama, ni gharama kwa sababu unaacha chakula ambacho kila mtu hapendi kuacha. Kila mtu anapenda kula. Amen. Watu wengine wanasema ukitaka kumjua mtu vizuri, mwekee chakula mbele yake. Amen. Unaweza kukosa imani kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo chakula kukiacha kuna gharama, kwa sababu unahitaji kujitoa ili utafute uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Iko gharama. Sasa nataka tuangalie sababu za muhimu ambazo zinatufanya sisi tufunge na kuomba. Moja, tunalitii neno la Mungu. Tunalitii neno la Mungu. Yoeli 2:12 na Wakorintho 6:4-6.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nirudieni mimi kwa kufunga. Haleluya.
Ombi linaepushwa kwako lisikupate. Hata kama liliachiwa likujie, kwa jina la Yesu halitakujia tena. Hata kama mauti iliamriwa kwako, kwa jina la Yesu haitakufikia tena. Haleluya! Maana Mungu tunapolitii na kulikubali neno lake, lazima tuone matokeo katika maisha yetu. Tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Tutayaona mema yakitujia, maana tumelitii neno lake. Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Neno la Mungu linasema, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki.
Amen. Yametajwa ni mengi, lakini pia na katika kufunga tujipatie sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 9:15.
9:15 neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga.
Haleluya. Hapa walikuwa wanafunzi walikuwa wanauliza watu, kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Wanakula tu. Yesu akawaambia, hao wako pamoja na mimi sasa, lakini utafika wakati ambapo lazima waingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Ndio huu wakati wetu, ndio sasa. Bwana hayuko tena pamoja nasi, yuko kwa Bwana, yuko mbinguni mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Lakini sisi tunahitaji kuingia kwenye maombi pia. Namba 2, kwa nini tunafunga na kuomba? Mbili ni kujinyenyekeza mbele za Mungu, kujitiisha chini ya Mungu. Yakobo 4:10.
Yakobo 4:10 neno la Mungu linasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Amen. Zaburi 69:10.
Zaburi 69:10 neno la Mungu linasema, nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu.
Haleluya. Anasema jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Na Zaburi 69:10 anasema nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga. Anasema nilipolia na kuiadhibu, alipojishusha, alipojinyenyekeza, alipotafuta uso wa Mungu, akaamua kufunga na kuomba ili tu Mungu atende. Haleluya. Tunapofunga na kuomba, tunatafuta ni ile hali ya kutafuta utulivu na kuisikia sauti ya Mungu ndani ya roho zetu na mioyo yetu. Kuna vingine hatuwezi kuvisikia, lakini tunapohitaji utulivu mbele za Mungu, ndipo pale Mungu atajifunua kwa wepesi. Amen. Kujinyenyekeza mbele za Mungu, tunautiisha mwili unyamaze kimya, alafu roho zetu zinapata nguvu ya kusikia na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatuwezi tena kuendeshwa na miili yetu. Amen. Sababu ya tatu, kupata ushindi na kusimama kinyume na chochote kinachotuvuta duniani. Kupata Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi kwa nguvu za Roho. Haleluya. Hizi nguvu tunazihitaji. Amen. Mwambie ndugu yako unahitaji nguvu za Roho. Maandiko yanasema na habari zake zikaenea nchi yote. Sio alienea kwa sababu alikuwa anamsimulia yale matendo, zile nguvu zilijidhihirisha katikati ya ulimwengu. Utendaji wa Mungu ulionekana. Haleluya. Unajua nguvu za Mungu zikiwepo juu ya mtu yeyote, zenyewe zitajidhihirisha katikati ya wote wanaokuzunguka na ulimwengu. Hata wasiokujua watakujua. Bwana asifiwe. Mapepo yatakujua, majini yatakujua, wachawi watakujua, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yako tayari, zinaleta shida katikati ya ulimwengu. Ndio maana walisema watu wale waliopindua ulimwengu wamekuja hata huku, kwa sababu ya nguvu za Mungu zilikuwepo juu yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 4 na mstari wa 31, soma ukifika hapo.
Hata walipokwisha kuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Haleluya. Hawa walikuwa kwenye maombi. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Haleluya. Manake Mungu alishuka katikati yao, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Manake nguvu za Mungu zilishuka juu yao. Kwa nini walikuwa kwenye maombi? Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, maombi ya kufunga na kuomba, kutakaswa roho. Tunapata rehema, tunapata msamaha, tunapata wokovu. Danieli sura ile ya 9, soma mstari wa 3 mpaka wa 5.
Neno la Mungu linasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Danieli. Alipoona shida imekuja, akasema, akauelekeza moyo wake. Amen. Nataka ujifunze kuelekeza moyo wako, sio tu unaanza kunung'unika, unaanza kulialia tu. Bwana ameshakuokoa tayari, anataka uchukue hatua katika maisha yako. Acha uvivu. Mwambie jirani yako, acha uvivu. Amen. Ukiwa mvivu utawekwa mikono kichwani mpaka nywele zitaisha. Chukua hatua. Bwana asifiwe. Mstari wa 3 anasema, huyu ni Danieli, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukusikiliza. Ukisoma huko mwishoni, Mungu Chini akasisitiza, jamani, waambieni huko hasiwepo mwenye kuzembea. Asiwepo mwenye kuzembea maombi haya jamani. Haleluya. Bwana asifiwe. Usijilaze vizuri nyumbani ukasema waache tu waombe huko. Vingine vitakufuatia wewe huko, sisi tutakaa salama huko. Sisi hatutaki haya yatokee. Amen. Bwana asifiwe. Anasema hata wanyama wasile, kwa sababu wenyewe walikuwa wamefunga, paka atakula kweli maziwa, chakula hamna kula paka wala mbwa, kuku hawakulishwa. Nyumba ilikuwa kimya mpaka wanyama wakajua kuna kitu kimetokea katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaghairi lile alilokusudia baya halikuwatokea tena. Kwa hiyo maombi yanasababisha utakaso. Mungu apitishe utakaso katikati yetu katika jina la Yesu. Namba 5, ili Mungu aweze kututawala na Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika maisha yetu, tunaomba na kufunga ili Mungu aweze kututawala na kutuongoza katika maisha yetu. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapojinyenyekeza kwa maombi, maanake Mungu tunampa nafasi ya yeye kututawala. Kujishusha, maombi ni namna ya kujishusha. Usisubiri mpaka yakupate matatizo. Unajua wakati mwingine tunasubiri yatupate matatizo. Yakikufika utasikia tu mchungaji, niko kwenye maombi. Hakuna aliyekwambia uombe, mwenyewe. Mchungaji, niko kwenye maombi, unikumbuke. Bwana asifiwe. Sasa subiri matatizo yake yawahi matatizo. Haleluya. Matatizo yenyewe yakishafika yanapiga break, anakutana na geti kubwa. Bwana asifiwe. Namba 6, ili tuweze kufikia au kutimiza makusudi ya Mungu katika wito wetu. Nataka nifafanue hapa. Kila aliyeokolewa Mungu ana makusudi naye. Mwambie jirani yako, Mungu ana makusudi na wewe. Lakini kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike, ufikie. Haleluya.
Atuongoze tufike na tulitimize kusudi lake alilotuitia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila aliyeanza wokovu atafika mbinguni. Naomba usiwe miongoni mwao. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wengine wameanza lakini wataishia njiani, lakini usiwe wewe. Wewe ufike. Na kwa maombi haya Mungu akutunze, akulinde, akuponye, akuokoe, akuepushe na kila kusudi baya na kila hatari iliyotengenezwa juu yako isifanikiwe. Bwana akufikishe alikokusudia. Kama ulitakiwa ufikie mahali pa juu sana, Mungu akufikishe hapo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna baraka ambazo Mungu anataka uzifikie, akufikishe hapo, uzipate zote, isiwepo ya kupotea njiani, isiwepo ya kupoteza njiani kwa sababu tu haukuwa sawasawa. Yote yaliyokusudiwa juu yako Mungu akupatie katika jina la Yesu. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Amen. Walipomaliza, walipofunga na kuomba kwa ajili yao, walipowaombea, wakaweka mikono juu yao ili wakaende. Bwana asifiwe. Tutakapomaliza na maombi, tutawaweka mikononi mwa Mungu wale waliokusudiwa waende, ili wakapokee, wakafanye iliyokusudiwa juu yao, na Bwana atawatendea. 14:23 Matendo ya Mitume anasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kuomba pamoja na kufunga, wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Namba 7, kwa nini tunafunga na kuomba? Tunapokutana na mambo magumu tunafunga na kuomba ili Mungu aingilie kati na kutatua. Haleluya. Ili Mungu aingilie kati na kutatua. Soma kitabu cha Esta sura ya 14, sura ya 4 mstari wa 14, soma mpaka 16.
Neno la Mungu linasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wakamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vilevile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niadhibiwe.
Bwana asifiwe. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Amen. Naomba Mungu akuguse katika maneno haya. Wewe usipoomba, Mungu anatengeneza njia nyingine. Bwana asifiwe. Lakini wewe shauri yako mwenyewe, sio mimi, maandiko anasema. Haleluya. Tarudia mstari huu, naomba usikilize. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Wewe maombi haya wengi wapone na kuokolewa, wengi wafunguliwe. Inawezekana wa nyumbani mwako wafunguliwe, inawezekana wa nyumbani mwako waokolewe, inawezekana nguvu ya mauti ambayo imekusudia nyumbani kwako ipone. Ni nani ajuaye? Bwana asifiwe. Haleluya. Esther akatii, akamwambia basi tutaingia kwenye maombi wote na wasaidizi wangu, tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya jambo hili gumu lililokuja. Wakaingia kwenye maombi. Yaliyotokea tunaona. Soma kitabu cha Esther utaona Mungu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Pili sura ya 20. Nyakati wa Pili sura ya 20. Soma mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu.
Mungu linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya 8, ili kupata uongozi wa Mungu. Kuna mambo mengi tunayokutana nayo tunashindwa kutoa maamuzi. Tunapomwomba Mungu, Mungu huingilia kati na kutuonyesha njia, wapi tupite, nini tufanye na tufanyeje, kwa namna ipi, nani tumshirikishe, nani tusimshirikishe, nini tuseme, nini tusikiseme. Bwana asifiwe. Uongozi wa Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Kama tukisikiliza uongozi wa Mungu, hatutajipigiza pigiza kwenye maeneo ambayo hatupaswi kujipigiza. Hatutaparamia paramia mambo. Tukipata uongozi wa Mungu, hatutafanya kwa kukurupuka kama tulioshutuliwa. Tutakwenda hatua baada ya hatua kulingana na mpango na makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa katika uongozi wa Mungu. Ezra sura ya 8, nimesoma pale lakini pasome tena. Soma mstari wa 21 mpaka 23.
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wote walioingia kwenye maombi, mwishoni Mungu aliwatakabali. Mwishoni Mungu aliwajibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hili ni shauri la Mungu. Amen. Ni shauri jema la Mungu. Hawa wanasema kutafuta njia iliyonyooka, maana kutafuta uongozi wa Mungu. Tafuta uongozi wa Mungu. Katika maombi mwambie Mungu, niongoze. Hapa nimekwama, nifanyeje? Nipite wapi? Nimefika mwisho. Niongoze Bwana, nisaidie. Kwa maombi haya wengi sana watafunguliwa, wataona njia nyingine walizokuwa hawazioni. Haleluya! Milango mingi itafunguliwa kwa watu. Bwana asifiwe. Watayaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yao. Niseme ya mwisho, alafu zingine tutasoma wakati mwingine. Namba 9, kupata ufahamu wa mambo ya kiroho Tunapata nafasi ya roho zetu kusikia sauti yale Mungu anataka kwa ajili yetu. Haleluya. Ndio maana mara nyingi tunapokuwa kwenye maombi, Mungu hutuonyesha mambo mengi. Tunaona mambo mengi katika maisha yetu kwa sababu tunakuwa katika hali ya maombi. Bwana asifiwe. Yeremia 36 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambacho umeandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana siku ya kufunga. Pia utayasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watokao katika miji yao.
Haleluya. Siku ya nini? Siku ya kufunga. Haleluya. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kusoma maneno ya Mungu ili tupate ufahamu wa mambo ya kiroho katika ufunuo wa Mungu, sio ufunuo wa kidunia, ufunuo wa Mungu. Mungu anataka nini? Utapewa ufahamu. Unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, lazima Mungu atakupa ufahamu. Haleluya. Ufahamu katika ufunuo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kwa mtu wa Mungu kufunga na kuomba ili neema ya Bwana ipate kuwa juu yake, ili upate uongozi na nguvu na ushindi katika maisha yako ya kiroho. Haujafika bado. Haleluya. Haujafika bado. Na sio wote walioanza wanaendelea vizuri. Sio wote wanaoanza wanaendelea vizuri. Na wengine wanaweza kuwepo katikati yetu, lakini ukweli hawako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi pia yanaleta uamsho, yanaleta ufufuo. Amen. Yanaleta ufufuo ndani ya mioyo ya watu, hata kama walisinzia wanaamshwa, hata kama walikufa wanafufuliwa, hata kama walikuwa wagonjwa wanaponywa, wengine wanainuliwa. Maombi yanaleta ufufuo kwa mtu binafsi, ufufuo katika vikundi vyetu, ufufuo ndani ya kanisa. Tunahitaji kumwomba Mungu ili uwepo ufufuo. Haleluya. Habakuki anasemaje katika